Marathon nyingi zinafanyika sana, lakini zinakuwa za mitaa, mikoa labda na wilaya. Lakini cha kushangaza tumefika hapa, tumeweza kuona kuna wageni wametoka bara la Amerika, kuna wageni wametokea Ulaya, wengine wametokea nchi za pembezoni mwa Tanzania. Imefanyika hamasa ya aina gani mpaka kuweza kuwavuna watu wote hao?
Nadhani baadhi ya Watanzania wenzetu wamesaidia sana kupeleka hamasa. Hapa unaona mbele yangu hawa, huna haja kuuliza, hawa ni wazungu, inaonekana wametokea Ulaya na mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Kuna Wazambia wamekuja hapa wameshiriki. Wakenya ndio wengi sana kwa sababu ni jirani hapa, wanakuja kushiriki. Naamini kwamba tunatangaza sana ndani ya nchi, lakini Watanzania walioko nje wanasambaza. Na baadhi ya wageni tunaowaona hapa wanafanya kazi hapa Tanzania. Kwa hiyo wanavyojua kuna marathon kama hii wanakuja kushirikiana na sisi. Lakini tumepata changamoto moja mwaka jana na mwaka huu. Ili uweze kutoa tuzo kwa mshindi, mwanariadha lazima awe ameandikishwa kule kwenye nchi yake, jina lake limekuja huku na chama cha riadha huku kituruhusu aingie kwenye mashindano. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya Wakenya wameshinda hawakupewa zawadi na wamenungunika. Kwa hiyo tutajitahidi sasa tuhakikishe kwamba tunaitangaza kimataifa ili waweze kuja na wastahili kupata tuzo. Sisi tungependa mtu yote anayefanya vizuri apate tuzo bila kujali anatoka nchi gani. Cha muhimu ni kwamba marathon hii ifane, na zaidi upande mwingine wa Ndafu Festival na wenyewe ufane zaidi.
TV3. TV3. Game on.